Kutoka sura ya 4 mstari wa 8. Kabla hujaketi, najisikia tuombe tena ili andiko. Amen. Kwa sababu tukianza kujifunza ambao tutajifunza tujue Roho Mtakatifu atatufikisha wapi. Naomba tuangalie Kutoka sura ya 4 mstari wa 8. Kutoka sura ya 4 mstari wa 8. Amen. Kila mmoja anaona hapo vizuri? Naomba kila mmoja asome kwa sauti katika jina la Yesu. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Sema tena, soma tena kwa nguvu. Itakuwa wasiposadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Sema Baba, kwa jina la Yesu, katika mwezi wa nane, katika mwezi wa nane utakapofanya muujiza wa kwanza, watu wasipouelewa, e Bwana ukafanye tena, e Bwana ukafanye tena. Wasipoelewa ishara ya kwanza, wasipoelewa muujiza wa kwanza, ukafanye muujiza wa pili, ukafanye muujiza wa pili, ukafanye muujiza wa tatu, ukafanye muujiza wa nne, ukafanye muujiza wa tano, ukafanye muujiza wa sita, ukafanye muujiza wa saba, ukafanye muujiza wa nane. E Bwana ukafanye miujiza mingi, ukafanye miujiza mingi katika jina la Yesu aliye hai. Paza sauti yako kwa dakika 2 na uombe. E Bwana ufanye tena, ufanye tena, ufanye tena, ufanye tena. Jata kabra takabaya rata kabayande lebasia raska mande lebakata yadaba rapakata mande lebasia yakatala basia ratos kabrata kaba enta rabasi kabrata kabayande lebasa rata kabayante lebra katama rapakata maka rabasia jeta libra kata mande lebasa. Ukatende tena, ukatende tena, ukatende tena. Rama kata yande lebasia raska brata kapa yande lebasa raske brata kapara eska brata yande leba katapa repa kata yande lebasia raske brata kabaya. Ukafanye tena, ukafanye tena. Jata kabra dias rapa kata mande lebasa raske brata yande lebasa rapa kata mande lebasia. Wasipoamini ukafanye tena, wasipoamini ukafanye tena, wasipoamini ukafanye tena. Rapa kata pa rapa kata kapa enta rabasia yela bahadas kabradia mandele bakai rama kata yandele basai rapa kata yandele basia les kabrata ya des kabrata kapa eles kabrandes kaparida anto jelis kabrata yakadisa taliaba es kabrata yandele basai heleberias kabaradia. Wasipoelewa kwenye ofisi yako Bwana kafanye tena. Wasipoelewa kwenye maisha yako, wakaona gari la kwanza hawajaelewa, Bwana akakupe la pili. Ratekebarias kabayandelebasia. Wakiona bado ni kawaida, Bwana akakutendea akakupe nyumba. Jelis kabrata kabarada eskabrata kabaradia rapakata barada shetiaba leskabrata yandelebasia legratosa katalaba remashakataliama raskebrata yandelebasia repakata yantarabasa yela doske mandelebakai. Katika jina la Yesu Kristo, paza amen, paza amen. Sema nitafurika kwa neno jema ndani ya mwezi wa 8. Sema sitakauka kwa habari za mambo mema, sitakauka kwa habari njema. Kila mahali habari njema, kila mahali habari njema, kila mahali habari njema, katika jina la Yesu Kristo. Paza sauti ya amen, jina la Yesu. Unaweza ukachukua nafasi yako ya muujiza katika jina la Yesu. Keti. Mungu awabariki. Praise. Rama shate lebra kadias. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kila mmoja achukue nafasi yake aketi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa Najisikia ni kama ningeendelea kuwafundisha somo ambalo naendelea kuwafundisha, mambo yanaweza kubadilisha hatima yako kwa ghafla. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wanaona Mungu anawavusha mahali? Sometimes tunaweza tukawa tunajifunza na you don't see like there is something that is changing. Wakati tunaendelea kujifunza, ninaona kuna vitu Mungu anafanya. Let me teach you kitu kimoja kidogo ambacho kitakusaidia kidogo, very little, kabla sijaenda kukuelekeza kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu amenipa siku ya leo. Wakati tunaomba, Roho Mtakatifu anaachiliaga neema. Amen. Be very sensitive in the spirit. Kwa sababu kila kitu ambacho tunakiomba kinageuzwa kuwa neema juu yako. So unapokuwa unaomba, hatuombi alafu yale maombi yanakuwa dumped somewhere, yanatupwa mahali. Kila unapoomba, yale maombi unayoyaomba yanageuzwa kuwa neema kwenye hilo eneo unaloomba. So kila unapoomba unajitajirisha katika neema katika Kristo Yesu. Unanielewa nachoongea? So every moment you pray, hakikisha akili yako iko sensitive. Kwa mfano, kuna mtu wakati tunaomba, for instance, nguvu za Mungu zikakupiga, zikaanguka juu yako, either ukaanguka chini au ukajisikia kabisa nao kuna kitu kimeingia ndani yangu. Unapoinuka pale haubaki kawaida. Na kila wakati nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuangukia, ina tabia ya kuanza kucommunicate something. Kile ambacho ulikuwa hauwezi kukifanya, mara baada ya ile nguvu kuja, utaanza kuweza kukifanya. Naongea haya kwa sababu kuna watu ambao they enjoy falling down, they enjoy. Mungu hawezi akawa anafurahi kwamba eti tumedondoka chini alafu tukadondoka chini tumerudi kwenye umaskini ule ule. Au unadondoka chini bado unarudi, hauwezi kufanya yale mambo uliyokuwa huyawezi. No, no, big no. And I want your spirit to understand this. Kila wakati ambapo Mungu anakuwa anakubebesha nguvu zake, bam, it is anointing falling on you. So you must be able to interpret that anointing that has come on you. Usipokuwa na uwezo wa kutafsiri yale mafuta yanayokuwa yanaanguka juu yako wakati wa maombi, uwe na uhakika hata kama tukiomba siku 100 maisha yako yatabaki kawaida. Kwa Roho Mtakatifu anapokuwa anakuja juu yako, anakuja na nguvu zake, alafu zile nguvu zinabadilika zinakuwa ni upako. Na ule upako unaanza kukuwezesha kufanya vitu vinavyopita kawaida. Samson, nguvu zile zilikuwa zikimjia, bam, uwezo wake wa kufanya mambo unabadilika. Ghafla anaanza kujisikia naweza nikamchana simba. Anasikia wakati nguvu zimekuja. So when anointing come, utajikuta unaanza kufanya vitu visivyo vya kawaida. Na nisikilize, ukiona hizo nguvu zimekuja, go and try vitu visivyowezekana kwa kawaida. Mmenielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Naongea kwa sababu nimesema kuna watu ambao they enjoy falling down na hawaoni kitu kimetokea. Unajua nilijisikia nguvu, nikajisikia nguvu, nikajisikia nguvu, nikajisikia nguvu. Pa! No, no, no. Baada ya hapo what happened? Lazima tuone matokeo, tuone badiliko. Maana yake kama kutakuwa hakuna badiliko, yalikuwa ni maigizo au ulikuwa kwenye vifungo. Na hata kama ulikuwa kwenye vifungo, baada ya hapo, moja ya kitu ambacho tunatakiwa kuona, tuone badiliko. Umenielewa ninachoongea? Paza amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Ya, kwa sababu hii pia ni traditions ambayo inajengeka sasa kwenye jamii kubwa ya Wakristo, kwamba nguvu za Roho Mtakatifu zikija juu yao wanaenjoy kuanguka chini na kugalagala. Wakishagalagala basi maisha yameisha hapo. Umeelewa ninachoongea? Baada ya kudondoka pale kuna kitu gani kimetokea? Maisha yako yamepiga hatua gani? Umeelewa ninachoongea? Paza amen kama unanielewa. Na jioni ya leo kuna neema ya ajabu inakuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Nasema kuna neema ya ajabu inakuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Paza amen. Now, twende tukajifunze jambo jipya. Amen. Na jambo ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo ni kibali kisicho cha kawaida kwenye maisha ya mwamini. Uncommon favor in the life of the believer. Hii favor ikoje? Hii favor ikoje? Kibali hiki kikoje? Tunapoanza mwezi wa 8 ni mwezi wetu wa greater light. Paza amen. Na tunapozungumzia greater light, tunazungumzia ni nuru isiyo ya kawaida. Amen. So tutaanza na uncommon favor ambayo inapatikana katika greater light mwezi wa 8. Sema amen. Ya, tutaanza na kibali kisicho cha kawaida ambacho kinapatikana katika nuru ya ajabu na nuru kubwa katika mwezi wa 8. Now, tuanze kwa kuangalia andiko ambalo litaanza kutusafirisha. Tuanzie hapo. Tuende kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6. Tuanzie mstari wa kwanza. Tutaenda mpaka wa 8 pale chini. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliochagua. Aha. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana hao, ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mstari wa 6. Bwana akagairi kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8. Wote tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa tafsiri rahisi manake, lakini Nuhu akapata upendeleo, akapata kibali machoni pa nani? Pa Bwana. Tatizo limeonekana duniani, uovu unaonekana kila mahali. Maandiko yanasema Mungu akaghadhabika, akasema nitaangamiza dunia. Pamoja na kwamba amesema nitaangamiza dunia, tunaona kwenye mstari wa 8 na ni mstari wa msingi, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, akapata upendeleo, akapata upendeleo. Watu wakati wote wanapata hasara kwenye biashara, lakini wewe utapata neema machoni pa Bwana. Katika mwezi wa 8 nasema wakati watu wanashushwa vyeo, watu wanaangushwa, kwako wewe itakuwa ni habari ya tofauti. Nasema mwezi wa 8 utapata kibali katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema lakini Nuhu akapata neema katikati ya chaotic world, ulimwengu ambao umeshahangaika, umechanganyikiwa, watu tayari wamekuwa waasi, vitu vinaharibika, Mungu ameghadhabika. Mstari wa 6 anasema nimegairi, sijamfanya mwanadamu. Mstari wa 6 Mungu anagairi. Mstari wa 8 kuna mtu katikati ya kugairi kwa Mungu anapata kibali. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now Unaanza kuona namna gani kibali kinapotengeneza exemption kwenye maisha ya watu wa Mungu. Wakati watu wengine wanalalamika biashara zinaenda vibaya, wewe utalalamika exemption. Wakati watu wengine wanalalamika pesa hakuna, wewe pesa zitapatikana, exemption. Wakati watu wanasema no promotion in the office, to you it will be different kwa sababu ya exemption. Mara zote kibali kinapokuja kinaku exempt kutoka kwenye hasara za maisha, kutoka kwenye majanga ya maisha. Na usiku wa leo ninamwombea mtu mmoja, kibali kikakuvamie katika jina la Yesu. Nasema haitakuwa kibali kimegonga mlango, hapana. Nasema hivi, kibali kikayavamie maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Uwe unataka au hutaki, nasema kibali kikayavamie maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. You know, sometimes kuna watu wanasema hautatoboa hapa, hautapita hapa. Nasema hiki kibali cha kimungu kilichompata Nuhu kikayapate maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Ndani ya mwezi wa 8 kibali kikayapate maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wow, you can sit down. Now, unaona kuna kibali kinapatikana kwa Nuhu. Nikuoneshe sura nyingine nzuri zaidi. Twende kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa kwanza, tuanzie pale. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, now the anointing fell upon Saul. Upako umeanguka juu ya nani? Ya Sauli. Kumbuka ya kwamba Sauli hakuwa ametoka kwenye ukoo wa kifalme, yani ukoo wa Yuda. Sauli ametoka kwenye ukoo wa Benjamin. Kwa namna rahisi, maana yake unaona kuna kibali kinaanza kumtafuta nani? Sauli. Tuko pamoja? Na ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Sura ya pili mstari wa pili. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin huko Selsa. Nao watakwambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? So unaona, because of that anointing, mambo yameanza kualign. Vitu vilivyopotea vimeanza kupatikana. Kazi iliyopotea imeanza kupatikana. Mishahara iliyopotea imeanza kupatikana. Cheo kilichokuwa mbali na wewe kimeanza kupatikana. Vitu vilivyopotea vinaanza kupatikana. Why? Because of the anointing that was upon him. Unaona, because of that anointing, unaona vitu vinaanza ku align themselves. Vinaanza kukaa kwenye mstari. Ninasema mwezi wa 8 vitu vitaanza kukaa kwenye mstari. Vitaanza kukaa kwenye mstari. Vitaanza kukaa kwenye mstari. Now, angalia mstari wa 3. Angalia mstari wa 3. Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana na wewe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao anaanza kuzungumza ya kwamba wakati anatoka pale atakutana na watu ambao wanaenda wapi? Kwenye nyumba ya Mungu. Anasema hawa watu, mmoja anachukua mbuzi watatu, mwingine anachukua mikate mingapi? Mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha nini? Cha divai. Twende mstari wa 4 uone kibali kinafanya nini. Maandiko yanasema hawa watu hauwajui. Anasema nao watakusalimu. Alafu wakikusalimu watafanyaje? Angalia kibali kinachofanya. Watakusalimu na kukupa mikate Miwili. Mnanielewa nachoongea? Hawa jamaa wameshika mikate mingapi? Mitatu. Lakini hawatajisikia vizuri wapishane na wewe bure. Wana mikate mitatu, lakini wao watasema si tutabaki na mkate huu, lakini hii mikate miwili chukua wewe Sauli. Unaelewa kitu gani nazungumza hapa? Mafuta yamekaa juu yake, yanaanza kulazimisha watu wamtendee mema. Mnanielewa nachoongea? Kibali kimekaa juu ya Sauli. Hichi kibali kinaanza kulazimisha watu wampe mikate. Yaani tunabaki na mkate mmoja, we mtu mmoja tunakupa mikate miwili. Maandiko yanasema watakupa mikate miwili nawe utaipokea mikononi mwao. Unakutana na mtu ana mshahara wake wote, alafu anasema najisikia huu mshahara nikupe wewe. Alafu huu mwezi nita survive vipi? Anajua Bwana, nasikia Mungu ananiambia huu mshahara wote nikupe wewe. Najisikia huu mshahara wote nikupe wewe. Nasema Bwana atengeneze watu waanze kujisikia kukutendea mema. Nasema Bwana atengeneze nafsi za watu waanze kujisikia wa kupromote ofisini, hata kama sio msimu wa promotion. Nasema Bwana atengeneze appetite ya kutengeneza promotion kwa ajili yako. Paza imeni kwa jina la Yesu. Utaenda kwenye kazi, wanasema tunajisikia ya kwamba kati ya haya majina matatu, hili jina kata, hili kata, lakini jina la huyu liende. Nasema Bwana aachilie kibali juu yako. Mwezi wa 8 Bwana akutendee mema, akutendee mema, akutendee mema, akutendee mema, watu wakakutendee mema, watu wakakutaje kwa mema katika jina la Yesu aliye hai. Keti katika jina la Yesu. Anasema nawe utaipokea mikononi mwao. Nikuelekeze kitu kimoja cha ajabu sana. Mara nyingi hichi kinatukuta watumishi wa Mungu. Anakuja mtu, ukweli ukimwangalia maisha yake yapo chini. Ukweli kabisa ukiangalia maisha yake yapo chini. Akifanya biashara, kipato chake kwa siku inawezekana ikawa ni 5,000. Anakuja kwako anasema, Pastor, naomba uniombee. Pastor, umepaki gari pembeni. Pastor, una pesa. Inawezekana zipo hata kwenye gari. Inawezekana zipo hata nyumbani. Zipo hata kwenye akaunti yako. Zipo kwenye M-Pesa. Zipo kwenye Tigo Pesa. Now listen. Mtu huyu anasema, Pastor, nina 5,000 sadaka yangu, naomba uniombee. Na ndio maana ninaheshimu sadaka za watu. Hata mtu akinipa shilingi 500 naheshimu. Kwa nini naheshimu? Kwa sababu hujui ameitoa kwa namna gani toka mwenye moyo wake. Kuna mtu anatoa hiyo sadaka ndo anafanya agano na Mungu, anasema Mungu, ninayo 500 tu, lakini kwa sababu nakupenda Mungu umenilazimisha nimpe mtumishi wako, nampa. Na ndio maana mtumishi wa Mungu unatakiwa uwe na heshima na sadaka za watu. That's why naheshimu watumishi wa Mungu wote, haijalishi ni maskini au tajiri. Yeyote anayetokea kwangu amekuja na 1,000, aya, akasema baba, 1,000 hii ni sadaka yangu, naheshimu. Unajua kwa nini naheshimu? Kwa sababu ametoa katika vingi alivyo navyo. Inawezekana machoni pa bishop, machoni pa pastor, machoni pa apostle ikawa ni ndogo, but in the eyes of the Lord. Unanielewa nachoongea? Kwa sababu kibali kina tabia ya kulazimisha watu hata walio na kidogo wakutendee mema. Yaani mtu anayo kidogo lakini anasema nasikia ndani yangu nikutendee mema. Na ndio maana unapaswa kuwa very sensitive unavyopokea sadaka za watu. Sometimes sio kwamba pastor peke yake anapokea sadaka. Hata ninyi kwenye maisha yenu mnapokea sadaka. Kuna mtu anakuja anakuambia najisikia nikutendee mema, nikupe angalau 50,000. Usidharau. Ah, kwa nini asingenipa 100,000? Mbona yeye ana hela nyingi? Ah, ah. Ni za kwako. Mtu amejisikia kukupa. Ah, yeye ni kaka. Kwa nini yeye kaka? Mimi najua ana hela, anapokea mshahara mkubwa. Mshahara wake unakuhusu nini? Ametoa kwako kama sadaka, ipokee, mwambie kaka, Mungu akubariki. Dada yangu, Mungu akubariki. Kibali. Unaona kibali kinalazimisha watu wamtendee mema Sauli. Nasema mwezi wa 8 utakutana na watu watakapokuangalia watakuwa na fedha zao, watakuwa na jina lako kwenye mafaili yao, watasema tunajisikia kwamba jina lako lipite, tunajisikia kwamba hizi fedha tukupe, tunajisikia kwamba we uwe mkuu juu yetu. Nisikilize, Mungu atafanya jambo mwezi wa 8 lisilo la kawaida, lisilo la kawaida, lisilo la kawaida. Keti katika jina la Yesu. Nikupe ushuhuda kidogo. Leo by the way nilipokea simu moja nzuri sana. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, nafikiri kama Mungu akimsaidia atakuja, labda atatupa ushuhuda. Amen. Siku moja nikiwa madhabahuni hapa, nikiwa nimetoka hapa madhabahuni, I felt anointing. Sema anointing. Ukinisikiaga baba nimejisikia upako wa kuombea mtu, that's how things work. Amen. Nikashuka, nikamfuata, nikamwambia, hivi kwa nini wewe usiwe mwanasiasa? Akasema, Mungu anisaidie. Nikasema nasikia ndani yangu, you must become. I want to pray for you. You must become. Actually yeye ni lecturer. Nikamwambia lazima uwe. I'm praying for you. God will open the door for you. Basi siku zimepita. By the way, yuko na shughuli zake, anasafiri huku na huku na mambo kama hayo. Sasa siku ya leo ananitumia ujumbe. Anasema nimeteuliwa kufanya kazi kwenye kama kuna wizara, ameitwa kwa mjumbe kwenye hiyo wizara kwenye kitengo fulani maalum. How things work. Unajua kuna wakati mimi nakaaga najisikiaga raha. Unakumbuka siku moja tukiwa Umonga sekondari, nikamwita mama mmoja alikuja. Nikamwita. Wangapi mnamkumbuka Mama Mdula? Wangapi mnakumbuka? All right. Alipokuja nyumbani mwa Mungu, nikamwambia mama, leo najisikia upako wa kukuombea uhame level, upande cheo. You know that anointing always comes. Ikija, it means inakuja kwa ajili ya kulift somebody. Amen. And wote mnakumbuka, si ndio? And I prayed for her. Baada ya muda mchache akawa promoted, akawa mkurugenzi huko Mbeya huko. Hebu shangilie Yesu. That is how things work. Niseme neno moja, don't despise anointing. Don't despise anointing. Mara nyingi ukikaa kwenye upako fulani unauzoelea. You see it as common. But among us God is working. Mungu anafanya kwa namna isiyo kawaida, namna isiyo kawaida. Nikiwaambiaga siku zote humu ndani kuna neema ambayo inaweza kumfanya panya awe tembo. Amini. So, yani usianze kuangalia unajua Mungu mimi mbona kama kawaida maisha yangu yapo kawaida. Hapana! Wewe umekuja kwenye madhabahu ya Bwana. Hujaja kwa mtu, umekuja kwa Mungu aliye hai. God will change your story. God will change your story. Your story will be the story of favor. Your story will be the story of favor. Sometimes utachukua vyeti vyako utaviangalia, alafu utasema hata vyeti vyangu hapana. Kuna kitu ambacho Bwana amefanya beyond vyeti. Kuna wakati utaangalia experience ulionayo na Mungu anasema hapana, sio swala la experience. Anasema Bwana atafanya beyond experience. Huu mwezi neema ya kibali ianguke kwako. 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 Keti katika jina la Yesu. Nikuoneshe vitu kidogo alafu tukamwombe Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna aina mbili za vibali. Kuna aina mbili za vibali. Kuna aina ya kwanza ya kibali Nataka tuione. Angalia kitabu cha Zaburi ya 44. Hiki ni kibali kinachozaliwa kutoka kwa Mungu. Kibali kinachozaliwa kutoka kwa Mungu ni very dangerous kind of favor. Ni aina hatari mno ya kibali, kwa sababu hiki kibali kikikupata, historia yako inageuka ni mguu pande mguu sawa, nyuma geuka pyu. Angalia Zaburi ya 44 mstari wa kwanza. E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Mstari wa pili, walakini wengine wasiofaa kitu wakasema, huyu je atatuokoaje? Nao wakadharau wasimletee zawadi. Twende mstari unaofuata. You my God. Why? Amen. Twende mstari wa pili. Hapana. Haya. 44. Tuanze mstari wa kwanza. E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Mstari wa pili. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa. Ulifanyaje? Naomba mwe mnasoma alafu you read and you enjoy. Amen. Ha. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi ukawaeneza wao. Yaani unajua Mungu haoni shida kumtoa mtu kwenye cheo alafu akakuweka wewe. Yaani haoni shida, akatengeneza, aka orchestrate some things in the office. Akatengeneza mazingira kwenye mahusiano ya mtu. Umewahi kukutana na mtu, mchumba wako yupo na mchumba mwingine. Umeelewa ninachoongea? Sasa ili mchumba wako akuoe yuko na mchumba mwingine, inabidi wale kwenye uchumba wao wagombane kwanza. Huyu anakuja anasema leo sijisikii. Kesho anasema sijisikii kuendelea na wewe. Kesho anasema naomba tuachane. Wanaachana. Baada ya miezi kadhaa anakuja kwako, anasema najisikia kukuoa wewe. Ndani ya miezi mitatu harusi imefungwa. Mnaelewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Anasemaje? Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa ukawakalisha wao. Walitenda mema? Hapana. Favor. Kibali kinaweza kikafanya Mungu awafukuze watu fulani kwenye nafasi fulani, alafu akakuweka wewe. Now, hapa sio mtu, hapa sio apostle, hapa sio pastor. It is the favor from the Lord. Hichi kibali kikitoka kwa Mungu kikaja kwako, haijalishi kuna mtu anasimama kinyume na wewe, haijalishi kuna pepo na mganga amesimama, hawezi akashinda. Wewe kwa mkono wako. Nani? Mkono wako, sio mkono wa pastor, sio vikao. Unanielewa ninachoongea? Ndo hapa ambapo Mungu ana wivu kiasi kwamba anakatiza maisha ya watu wengine ili mtu anayemtaka akalie nafasi, ili mtu anayemtaka atawale, ili mtu anayemtaka aingie kwenye ofisi, ili mtu anayemtaka apande kibiashara. Yaani kuna mtu anauza kwenye frame, afu ile frame haimzalii faida. Sasa kuanzia leo unajisikia kuiachia. Kumbe Mungu alikuwa anatengeneza mazingira wewe uende kwenye ile frame. Kwa sababu ulimwomba Mungu, naomba unipatie frame katikati ya mji. Atakupeje katikati ya mji wakati pamejaa? Maana yake lazima kuwe na displacement. Mnanielewa ninachoongea? Na displacement ili itokee, lazima kuwe na mazingira yasiyoeleweka kwa mtu ili wewe upate hapo mahali. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? I don't know how. Mimi ndakaa mjini hapa. Na nikikaa hapa mjini ndakuwa na kanisa kubwa. Hili ni kanisa la kuanzia. I have a story to tell. Nakwambia kweli nina ushuhuda. Something is about to happen. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza. Na, kwa mkono wa nani? Ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Biashara yako itaenea.
So usikae tunaanza kuwaza mbona kama watu wengi bado wanauza hizi bidhaa. Don't think about it. Akikupaka mafuta za kwao zinashuka, za kwako zina hey. Unanielewa ninachoongea? Nasema za kwao zinafanya nini? Alafu ya kwako. Nilipenda ile andiko. Niliona Bishop amelishare, nilifurahi. Nikalichukua. Ezekiel 17:24. Angalia hilo andiko. It is so beautiful verse. No, naomba tutarudi. Ndani kuoneshe kitu. Nilipoliona ile andiko, I loved it. Ezekiel 17:24. Hallelujah. Ezekiel 17:24. Angalia, soma hapo wote kwa sauti, 1 2 3. Na miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha chini mti mrefu na kuinua mti mfupi na kuukausha mti mbichi na kustawisha mti mkavu. Mimi Bwana nimenena nami nimelitenda. Sema muamala umesoma. Sema muamala umesoma. Unajua kuna wakati unaona maandiko inabidi uyakumbatie. Inabidi uyabusu. Haya. I don't care umezaliwa kwenye familia ya ukulima. Do you understand my boy? Bwana anaweza akakufungulia mlango ukaingia kwenye politics, alafu Mungu akakukalisha. Hauhitaji kuwa mtoto wa mwanasiasa ili kukalia kiti cha kisiasa. Do you understand what I'm saying? Na miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha mti mrefu na kuinua mti. Usiogope kwenye ile nafasi uliyokalia. Kibali kitakuja hapo ulipo, kitakutoa ulipokaa chini, kitakupeleka juu, kitakutoa gerezani, kitakupeleka ikulu. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Na anasema nimeushusha chini mti mrefu na kuinua mti mfupi na kukausha mti mbichi na kustawisha mti mkavu. My God. Kama kuna mti unatakiwa ukauke ili mimi nistawi, ukauke tu. Hey, unanielewa ninachoongea? Kama kuna mtu anatakiwa afukuzwe kazi ili wewe ukalie ofisi, I don't care, afukuzwe tu. Umeelewa ninachoongea? Kama kuna mtu anatakiwa kamsalimie Bwana mbinguni ili kwamba jina la Bwana litukuzwe kupitia maisha yako, akapumzike kwenye usingizi wa milele. Unanielewa ninachoongea? Paza imeni kama unanielewa. Paza imeni kama unanielewa. Kwa nguvu ya kibali Bwana anakuvusha. Kwa nguvu ya kibali Bwana anakupandisha. Maandiko yanasema hautajua, lazima utajua, lazima utajua, lazima utajua. Na miti yote ya mashamba itajua, na Watanzania watajua, na ukoo wako utajua, na Dodoma itajua, na dunia ya kwamba nimeushusha chini mti mrefu na kuupandisha mti. I don't care nilipo. I don't care. Unajua lazima uwe na connection. Hapana, I don't need those connection. God can do it. Niko hapa nakwambia God can do it. Nasema tena, God can do it. God can do it. Mungu haoni ajali eti kwamba eti yule jamaa yule dada atatia huruma sana akiachwa. Kama inabidi aachwe ili wewe uolewe. Hatuvunji ndoa za watu tu. Ila nimesema wale ambao wameingilia mahusiano tu, wapo kwenye mahusiano wanadanganyana danganyana, si yavunjike tu. Yavunjike tu, upate mke wako, upate mme wako. Mimi nimejifunza haya mambo. Kuna wakati unaweza kuwa unazunguka huko, kumbe mke wako yuko na mwanaume mwingine. Inabidi waachane huko, alizwe, alizwe, alafu waachane, alafu abaki bachelor, alafu mkutane. Bwana akutendee mema. Bwana akutendee mema. Bwana akutendee mema. Bwana, nimeushusha chini mti mrefu na kuinua mti mfupi, na kukausha mti mbichi na kustawisha mti. Mimi Bwana nimenena, nami nimelitenda jambo hili. Nitastawi Dodoma. I don't care nani ni mkubwa. I don't care. I don't care. I don't care. I don't care.
Usiogope eti kwamba kuna mtu ana cheo. Usiogope. Naomba uketi, kwa sababu ukianza hivyo ndaanza kuomba alafu tutashindwa kumaliza vizuri. This is how favor of God does things. Hivi ndivyo kibali cha Bwana kinavyofanya mambo. Kinawafanya walio wafupi wawe warefu na wale warefu wawe wafupi. Linafanya walio wabichi wawe wakavu na walio wakavu wawe repakata yakata. Jatakaparada, jakataparada, jakatalabada. Bwana, haijalishi maisha yangu ni makavu, haijalishi maisha yangu ni mafupi. You can do something, you can do something, you can do something, you can do something. Unaweza ukafanya jambo, unaweza ukafanya jambo, unaweza ukafanya jambo. Bwana, change my story, change my story. Oh God, change my story, change my story, change my story. Saa hii nipo mahali pakavu, Bwana unaweza ukanifanya nikae mahali pa bichi. Rakatakapa, lebrakatakapa, rapakatapa. Siwezi kuliacha andiko hili litupotee, lianguke chini. Hapana. E Bwana, e Bwana, e Bwana, nifanye kuwa mti mbichi, nifanye kuwa mti mbichi, nifanye kuwa mti mbichi katikati ya Tanzania, watu wakapate kivuli. Katikati ya Tanzania watu wakapate kivuli. Rato satakapa, elambra kataya, elepelakataka frakataka yakapa, rakatakapalata, rateke legita, roska bratakapa, rakatakapa, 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 rakatakapa. I don't care kanisa gani ni kubwa, I don't care nani ni nani na ana jina gani, I don't care. Rakatakapa, wewe ni Bwana ambaye unaweza ukamfanya mfupi awe mrefu na mrefu akawa mfupi. Jepataka lebrakatapa. Do something, do something, oh God, do something, do something. Rapakataba jepatarias, katika jina la Yesu ali hai. Paza amen katika jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu.